Yanga jana walicheza mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri sana upande wao kwa sababu game ilimalizika kwa kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Mara baada ya game hiyo, aliyekuwa afisa habari wao Haji Manara leo ameandika ujumbe kuhusiana na mchezo huo, kwani jana hakusema chochote, alikaa kimya tu mara baada ya game kumalizika, na wengi wanasema kwamba Manara sio kawaida yake kukaa kimya hivi. So leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika yale mawazo yake kuhusiana na kile ambacho anakiona. Mara baada ya mechi ya jana nilipatwa na usingizi wa ajabu. Nikaja kushtuka saa 6 usiku, nikaanza kupitia mitandaoni na kusoma maoni ya wakurungwa waitwao wachambuzi. Nikarudia tena kucheki game na nikajiridhisha 100% hatukuwa na bahati kupata ushindi mkubwa jana. Asilimia kubwa ya wakurungwa na waitwao wachambuzi wapo sahihi katika maoni yao na yatupaswa kuwachukulia very positive. Hatukushinda, sasa unategemea waseme nini? Lakini baadhi yao wanakosea kudhani mechi ishaisha, na hii tunapaswa kulikataa kwa kila hali. Kwa jinsi game ilivyokuwa jana, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga ishatolewa kwenye mashindano. Imagine nafasi tulizozipoteza jana zingekuwa magoli, ingekuwa ngapi ngapi? Kwa namna tulivyotengeneza nafasi na iona chances za sisi kufuzu. Almuhimu wachezaji wetu wasifanye makosa hususan ya kujirudia. Waende kama underdog na kucheza kwa nidhamu kubwa, huku wakiwa place kikubwa, bila kusahau heshima wanayostahili kama timu bora na kubwa. Yes, tutafuzu group stage inshallah. Haya ndio maneno ya Haji Manara kuhusiana na kile kilichotokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.